For renewed efforts to promote Kiswahili, warning that the language is increasingly being treated as an examination subject rather than a vital tool for communication and cultural identity. The stakeholders who gathered at a Kiswahili festival in Nairobi's Imara Daima area urged the government to invest more in the language, expand access to learning materials, and create an environment that encourages its use both in and out of the classroom.
Zoezi hili tumeliweka hapa ili tuweze kukipa Kiswahili uhai. Wanafunzi waone kwamba Kiswahili si somo tu la vitabuni, si somo la darasani, bali ni sehemu ya maisha yao.
Na maonyesho haya yanasaidia kuwakuza wanafunzi katika umilisi mbalimbali, ikiwemo ni kukuza ujuzi wao wa uwazaji kina na utatuzi wa matatizo. Inamwezesha pia mwanafunzi kuwa na mtazamo mpana katika maisha ya kila siku. Tumeona kuna sehemu vipengele kadha wa kadha katika mtaala ambayo wanafaa kushughulikiwa, na bila shaka tumewashauri walimu waweze kurejelea masuala fulani katika vipengele vya kusikiliza na kuzungumza. Vile vile sarufi ndio uti wa mgongo katika lugha ambayo inafaa pia kuangaziwa kwa undani zaidi ili wanafunzi wapate umilisi bora wa lugha.
Tukijivunia Kiswahili tutafanya wepesi wa mawasiliano, tutafanya kwamba kila mtu anaelewa Kiswahili. Na naamini kwamba sisi walimu, wazazi, ndio tunalo jukumu kubwa sana la kujenga lugha hii ya taifa.
Kwamba Kiswahili ni lugha ya Mwafrika, Kiswahili hutumika katika jamii, Kiswahili hutumika sokoni, hutumika kanisani, hutumika mahali popote, kinyume na jinsi watu wanavyofikiria kwamba Kiswahili hutumika tu shuleni peke yake.
Kiswahili kinaweza kusaidia mwanafunzi kuelewa mambo mengi, kinafanya mwanafunzi awe mbunifu, na pia Kiswahili kinasaidia mwanafunzi aweze kujielezea vizuri. Hata wasichana ambao wanawapatia kazi nyumbani wawasaidie. Utapata kwamba kuna wale wako na shida ya kuzungumza Kiingereza, na kwa sababu Kiswahili ndio lugha yao tuseme ya pili, wameweza kujifunza, wataweza kuwasiliana nyumbani.